Yes, bana mzee Mangia, uwezo wa Kasari kipa wa mnyama Simba Sports Club bado ni kikwazo kwa mashabiki wa Simba Sports Club kwamba hana uwezo, lakini taarifa iliyotufikia hivi punde siku ya leo ni kwamba kuna taarifa za chini chini zinasema kwamba Musa Pin Pin Camara amekwisha kumaliza mkataba na Simba Sports Club, yupo tayari kuondoka. Hii wewe unaionaje wewe kama shabiki wa Simba Sports Club?
Mimi sijaipata taarifa hiyo sababu kipindi cha usajili ni bado, siwezi kujadili sasa kipindi cha usajili. Usubiri usajili sababu ligi kuu inatamatika ya NBC mwezi wa sita, tarehe 26 mwezi wa sita. Tukutane mwezi wa sita hapa hapa. Nikuambia Musa kama kabakia Simba au kaondoka, au Kasari kabakia Simba kaondoka, au Chama Libasa Agrey Aseteula. Hapana, tusubiri kipindi cha usajili.
Basi tuongelee uwezo wa Kasari.
Kasari
Inaonekana ukipiga mbali tu waleti,
yale ni makosa ya kimpira, sio yeye na mlaumu Yusuf Kagoma kazembea pale, akaporwa mpira kazembea sababu ule Kasari pamoja mabeki watabaki kule mpira watawamisha makosa na mchezaji wa Dodoma Jiji katua makosa beki ya Simba, kiungo wa Simba wakati lazima goli moja. Mimi sio mlaumu golikipa, mimi ni mlaumu golikipa kafunga ile kizembe, hapana. Lakini goli ile fungwa la goli mbali, kipa wote anafungwa, hata una yako bora au kipa Mamelodi William magoli kama mbona anafungwa William, mimi niambie kafungwa kwa kizembe Kasari sawa, lakini goli jana mimi mimi kiungo namba 6 Yusuf Kagoma na Wishani ndio ni mzuri beki. Hakuna mtu asiyokamilika duniani, hakuna mtu mwenye makosa, kila mtu ana makosa yake mwenyewe. Kwa maana yake timu nzima, maana yake timu yake watu kuna golikipa, timu nzima ina makosa. Basi timu nzima kwa mechi ya jana, kuhusu goli la kwanza ni timu nzima.
lakini wanalalamikia na lile goli la Pamba Jiji, faulu ile, magoli yanayofanana fanana,
Pamba Jiji sio ni ukuta, sio golikipa, ni ukuta. Mechi ya Pamba Jiji ni ukuta. Unajua inama akapigwa sari, sio golikipa, kapanga ukuta mzuri, ukuta wa Simba unazembea. Wewe ni sasa hivi kupiga faulo, kwa nini Chama anakwenda? Kama hajajipanga Chama anakuzuia hapo kumpira asipige mapema. Kwa nini? Ili ukuta ukae sawa. Kwa mechi nyingi sana ikitoka faulu ya Simba, Chama anafika pale. Aziba pa bloku, anaambia jipangeni. Kweli ndio. Hata ile mechi ya Pamba Chama ya Chama hapo. Mabeki kainama, pia kapita hapa. Sio makosa Kasari. Ni makosa na nini? Mabeki ukuta. Ukaona kipa kafunga magoli mbali, ni uzembe wa ukuta. Au Simba katema, kipa katema, ni uzembe golikipa. Katema ndani. Lakini goli la jana, goli la Pamba, sio uzembe golikipa. Jana ni beki Lucian na mezani, Yusuf Kagoma wanazembea. Ilikuwa mpira uhamishe mapema. Wao wanategeana, nenda wewe.
lakini aliteleza.
Akuteleza. Mimi mpira nenda wewe Kagoma, nenda Lucian. Ndio mechi ya jana, goli la jana Simba kufungwa. Hata mechi ya Pamba ni uzembe wa mabeki inama Kasari nani yule Simaitule na Rusha siku ya mechi ya Pamba na Yusuf Kagoma wanainama. Funga pale wakafunga. Wewe kwa maana yake watu wa golikipa wajitafakari wenyewe. Wao wenyewe kwenye pati yao wanasema vizuri pati yao. Kibao wanaiomba dua ili golikipa kwenye timu yao wanaiomba dua. Lazima ujue hili ulaumu uongozi, ulaumu kipa. Wewe kwenye pati yako unasimamaje? Ni jana kama jana, wiki nzima naomba kidogo dua, mechi ya jana ya juzi, mechi zote lazima niombe kidogo dua. Ndio maana uongozi nawasiliana nao, tunaelekeza mambo msingi. Mwingine hakuna, mwingine kulalamika mtandaoni. Kama kutoa mfano kama Dr. Mo. Wanaona mtajiri Mo. Nataka ubingwa, anajua TRA. Hizo Simba inafika finali, mbona ukisema? Kwa Mo ndio TFF bodi ya ligi akatoa bilioni 100 ndio kombe. Hapana, mpira uko hivyo. Mo ana pati yake. Mo haiti ubingwa, Mo muulize mishahara. Kasari mbona mshahara dai? Au Aisee Teula au Wemba au Chama. Nakuuliza mwandishi wa habari, nikuulize swali ndogo.
Ndio
Chama halai mshahara Simba?
adai, hakuna mchezaji anayedai Simba Sports Club.
Kasari, Kagoma, kwa ujumla hakuna mtu adai. Basi wale wanafiki wanatumwa na Jeruti kumchafua tajiri. Haiwezekani. Jeruti imeweka kwenye kitu supply jezi. Acha mvurugano.
Wewe ndiye kazi yako kuuza jezi. Wewe ni kuomba jezi, kuuza jezi tu. Mo unamkuta Simba. Mo yuko Simba siku nyingi, zaidi ya miaka 30 yuko Simba. Wewe unakuja juzi hata miaka 4 Simba una. Wewe mwageni mvurugaji. Kama biashara jezi inamshinda, achie ngazi. Kuna wengine wasema kama biashara jezi inamshinda jezi, achie ngazi. Kama biashara jezi inamshinda, yeye pambane. Alisema kama jezi feki, kazi kamata. Ziko feki nyingi sana za blue, nyekundu. Hata zile za mazoezi azindua, ziko nyingi, kakamata hapana. Yeye Jeruti nini? Jezi feki. Kafeli manake kukamata kashindwa. Mtandao mkubwa shehe kwenye jezi feki. Kafeli manake. Manake yeye akae chini. Au machawa Dr. Mo GB 64, Dr. Mo GB. Dr. Mo GB. Sema ukija Mnandi naye anatumika. Ukija msemaji wa kafu sio msemaji Kambagala. Wote kazi za wana. Wote kazi za wana. Jezi zote wanapewa Jeruti zote. Wanakuja ofisini kwa Jeruti Masaki. Wanalia. Sasa jezi Jeruti ukienda mechi nyingi zaidi mechi ya Mbweni Simba tayari. Hakuna gari Jeruti za jezi. Wao wanapewa kashinda kuuza. Wao wanapewa kashinda kujuza. Wanapewa jezi kushinda kuuza jezi za Simba. Ndio maana Jeruti kawanyang'anya tenda. Maana wapambanie timu. Wao kama watu wa Yanga, wewe mbona Daudi Yanga, Godi Yanga. Ukija Carlos Kindoki. Wao wanazungumza sana lakini Yanga wao kwanza. Wanaiomba dua. Wao kwa mtu kuomba dua pale Simba. Wanajaa. Wafanye kazi. Kazi ziko nyingi shehe. Sio lazima kupiga mtandaoni Jeruti Jeruti. Akupa nini?
Sema na mzee Mangia, tumalizie na hili hapa la Nickson Kibabage, mzee wa kujitutumua.
Ya.
Anajitutumua vibaya mno.
Ajitumui mchezaji. Niambie.
Si wanasema alivyokuwa kule hakuwa na hivi sasa hivi. Jana katoa na assist mwanangu kaichopo. Chwa yale mambo Yanga wajayaona kwao.
Yanga Afrika kwa siku nikwambia. Yanga Afrika ni Nickson Kibabage wanashindwa kumtumia. Yanga wanashindwa kumtumia Nickson Kibabage. Sababu Yanga Afrika yule kwa mkopo wakalipa hela Isipagoma, kumbe Nickson Kibabage. Kwa Yanga pamoja na Isipagoma wakatoka naye mkataba Kagoma.
Kumbe mkataba ulikuwa wa Kibabage.
Kwa maana yake Singida Fountain Gate ule David Bakwa wakarumbana na mguu Mchemba akamwisha mchezaji wake. Simba mchezaji huyu Simba kamsajili, Simba msajili Fountain Gate Isipagoma kwa hela ya Young African kama ile hela Dickson ya mkopo sio Kagoma na Kibali kwa mkopo Young African akarudi Singida. Simba anamchukua Singida. Simba kauza kwa mkataba miezi 6 na kisha miezi 6 kaenda kwenye kanuni za FIFA na CAF. Ukija ubakisha miezi 6 unaingia pre contract. Simba kamsajili miaka 3 Dickson Kibabage. Tulaini tule mgeni ya timu wala ni msarau hafai, wanaboka na nani watoka wanakumbuka msemaji anazungumza mpira anatapatapa tu. Oh, unalia nini? Wewe unashindwa kumtumia. Kama mke kishakuacha kishakukataa, wewe mke unashindwa kumtumia shehe, ndio mchezaji wa mpira. Yanga waache unafiki bado. Kibali mchezaji mzuri sana. Wao mbona nani? Wanamwenda. Simba tuseme. Na mwenda wao wanamtumia. Sasa hivi acheze mwanzo mwisho. Bora Ahmed Hussein, Simba tuseme. Wao wanatapatapa. Yaani maji mtu ile pale ushakumbuka. Yanga waache maneno, wazungumzie mpira. Mpira hutaki siasa shehe. Mpira hutaki siasa je? Mpira kwenye pitch uwanjani. Wao na maneno. Washanda sasa hivi. Tarehe 3, tarehe 3. Kuna mechi ngapi hapa? Kama mwezi wa 5. Leo watu washanda, watu wa Yanga Afrika niwasikia. Tarehe 3 mwezi wa 5. Kuna mechi ngapi? Tarehe 3 ziko zaidi ya bilioni 1. Kama tarehe 1, kama tarehe 1 ziko zaidi ya bilioni 10. Tarehe 3 ziko zaidi ya bilioni 1. Tarehe 3 mwandishi wa habari rudia tena. Tarehe 3 ziko zaidi ya bilioni 1. Wao kila tarehe 1 mechi kaita draw. Tarehe 3 mechi shaga mechi kaita draw au kafungwa wao. Tarehe 3 ziko nyingi sana tarehe 3. Hapo tarehe 3, tarehe 3 mwezi wa 4, 3 mwezi wa kwanza, 3 mwezi wa 12, ziko nyingi. Tarehe 3 zimepita nyingi sana. Wao wewe malize, wao wanaanza tarehe 3. Tarehe 3. Hadi kama mechi ya Simba.
Simba kimpeka Uingereza, najua hataenda Yanga. Mechi ni ya Simba, Simba popote anampeleka, atakampeleka Uingereza au Kenya, Uganda, au Ethiopia, Simba au akampeleka Israeli au Marekani. Simba uwezo wanao kumpeleka, sababu ni mechi ya Simba. Simba pangie bodi ya ligi, sababu kanuni alivunja wao Simba kanuni. Sasa utasikia mechi hii Simba akisema kiamisha mechi, akipeka Mbweni, akipeka Uingereza au Israeli au Uganda, nyuma mwiko talalamika, oh, kanuni pesa ya bodi ya ligi washuka. Hapana, wewe ambao unamsulianga kacha Zanzibar, kanuni gani? Mbona tumuoni Mandege KKM, hatumuoni Sport Simba kucheza ukubala, hatumuoni Sport Simba, hatumuoni KKM, hatumuoni Mandege. Mbona tueni bara huku tunakwenda sisi Zanzibar kimataifa, ligi hakuna Sport Simba kuja bara huku baada ya miaka 30 iliyopita, kombe la Muungano, kombe la Muungano huku bara timu tatu, kule timu tatu, kwa timu sita, niko hapo huyu mmoja, lakini hakuna Muungano kuvunjika, hamna tena. Zanzibar haji tena kubana, manake uwanja kuharibika, ndo Yanga ndo kauli juzi kucheza mechi yao kimataifa na mechi ya ligi usiasa, sababu ile mechi ya jua Simba nafungwa, Simba kakuta Simba kashamka, Simba jaashe, Simba kamka, Simba ni kubwa popote, Simba kupeka anatwanga. Simba sio mituni, Simba ni wa mituni popote, Simba anang'ara. Ndio ile pale mechi kana draw. Asante.